What would be the reason of having an identification card then?
Where is it? That money. Eh? That money iko wapi? Of that. People say it's Matiang'i.
Matiang'i kwani yeye ndio alikuwa amebeba hiyo account?
And now nani alileta kitu ya Maisha card?
Yeye ndiye alikuwa ameleta hiyo idea. Yeye ndiye alileta hiyo idea.
Ana hii ya Maisha card, who brought it?
Even my, what is my card?
Ona, nataka useme even. Wewe tulia, usiongee vibaya. Usiongee vibaya.
Of course, unaona saa hii, by the way, for cause nimeuliza cause mi niko nayo.
Producer, nitalipa producer kuzimie mic.
Ni ID yangu ilipotea.
This is Koech. Koech anasema hivi. Utasema. Sawa. Na ani address, ana address kila mtu. So acha uchokozi wewe.
Wewe labda na address. Ni aje unatangulia kusema hivyo, ongea kwanza.
Ah, umesema tena kwa hiyo game imeni address, ani address, ana address everybody. Aya. I now understand why Animal Farm book is practiced by politicians. So, okay. Okay, Gypsy. Now, I even
Gypsy ako wapi?
ako hapa.
Read the comment.
Ako hapo mali sijui ni wapi.
Read the comment.
Sawa?
Read the comment. Read the comment. Read the comment. I have seen somebody struggling. Read the comment. Please, come on, come on. Read the comment. Yeah.
Let me even put my mouth in the mic.
Read the comment.
I now understand why Animal Farm book is practiced by politicians. I even understand why President Ruto chose Gachagua over Kindiki. Napoleon saw Squealer fit for his totalism and not Snowball. No, I'm trying to remember the story of Napoleon. I know. Do you know Napoleon? Ah, nice.
Zulfu, unajua unajuanga. Sasa si utuambie.
Okay. So greed.
Mtu mwenye amesoma vitabu sana ni Zulfu.
No, this is history. This is history, actually.
Zulfu is everywhere.
Yeah. Napoleon was such a... People say he wasn't short, he just stood. No, he was short, but he used to stand between really tall people. So it's a whole thing. Napoleon was one of those leaders. Tukiongelea wakina Genghis Khan na kina nani nani is one of those. Now, twende kwa greed. So greed
Ati the person was shot by could
between tall people. Yeah. So
Huwa inakaa fiti sana.
Ah, sasa unajua unafanya ninafikiria vifani. Anyway, sawa, it's okay.
what? What?
Sio na unafikiria nini?
It's okay.
Unafikiria sana ni funny hapo.
Ay, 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 ay.
Yaani amepiga picha katuka fupi katikati. Watu
Yes.
wanakaa hivi.
Soma hiyo comment.
Naweza penda bodyguard wenye wako hivyo.
Bodyguard.
Warefu.
Mimi nikae tu kafupi hapo chini naangalia kati, you know.
Aya, soma basi.
So greed. The guy's appetite for money and land is insatiable. Oh, aniambia reasons zake kwa nini anafeel Ruto si nini, si fit. Sawa. Haya. So greed number one. The guy's appetite for money and land is insatiable. Sawa? Yeah. Juzi mimi nimeshtuka hii land ya hapa Taveta. Ai? Na ingine iko hapa Kite. Ai? Why?
Semi kitu.
Sisemi kitu. But the Uhuru, even Uhuru has a very big land. Actually, in Malindi, he has a very big land. Do you know that? Uhuru. Like, we were neighbors, like from hapa na pale.
Yeah.
Hapo sasa ndo anaanza from up. Land yake hapo. Hapo land, very big land. But we never talk about that though. Do we talk about that? About Uhuru's?
There is right to own property. Is there any problem with that?
Do you know that the Kenyatta family own, like, I'm going to say 3/4 of Kenya?
There is a right of owning property. Is there any problem with that?
But that is too much land. Even constitution inafaa kukataa. We, akiamua leo nanunua the rest of Kenya, amenunua the rest of Kenya. You can afford the rest of Kenya.
If you have
Actually, walai, he can afford.
if you have got the capability to do that, then you are free to.
He can afford the rest of Kenya.
Sisi tukiwa slaves yake wallahi very bad.
Upate hii land inaitwa the Uhuru's family.
No, Kenya Kenyatta.
Yeah.
Just like when I was reading about the Rigathi Gachagua story, I heard that wakati alikuwa DO sijui.
Mbona uko serious?
Ongea kwanza, ongea kwanza.
Number 2, power angry. It's Ruto's plan to rule Kenya forever.
Sawa? Yeah, that one, that's what I'm telling you. Already ashaeka watu pale brilliant wanatengeneza kesi fulani, hata wanaweza change constitution ibaki that ni right yake. Ah. Ibaki ni right yake. Sawa?
Kitu yenye tunajua ni term mbili zenye zinaweza kuwa 10 years.
Ah, nani alisema ni mandatory? Do you know it's not mandatory? Mtu akuja, I said, una like Kenya is old miaka ngapi sasa? Tuko 60. 60, tuko miaka ngapi?
Ai, almost 63.
63 years. We should have more than 50 presidents, but we only have 5. Why? Because one came for Kenyatta alilenga for 23 ama 24 years.
No. No, hiyo iko sawa.
24.
Iko sawa, iko sawa aje?
No.
Mtu akuja agonge yake moja na hapana.
50 presidents.
This is where they do corruption. Before I finish point za Koech, sawa? This is where they feel like akuja aanze mradi huko, aanze mradi ingine huko na ingine huko na ingine huko, na akuwe like niko hapa kwa miaka 10 after all, like nakuja kumalizia hizi vitu juu nakuja ingine. So they become arrogant. They become, hey, they become, oh,
Begam.
Oh, hivyo ndio ulikuwa unamaanisha?
Yeah.
Ah, ile sasa sikuenda kuelewa.
they become serious.
Oh, you meant that.
Yes.
At least many people will be alert. No problem. No, no, no problem. Nobody is going to be a little bit corrupt because the person will fear that I'm not going to be given another chance.
Yes,
Yes.
So or I'm not going to finish my term because I know that I can be easily.
kuja zako. I'll be elected again. Atakuja utasikia mtu ataanza kusema, si mnaona ile mradi sijamalizia,
Yes. That is the point.
Yes.
simunipee hii nimalizie. Simunipee hii.
Ukinipea hii sasa ndio
Lakini
Muone
nitamaliza, nitafanya
unajua
mwenyewe.
zingine.
Zulfa, shida yenye mko nayo nyinyi kama Wakenya, mnakuwa brainwashed na vitu petty petty.
Mwenyewe. Kama look at me and look at me kama naweza get brainwashed.
Ah. Sasa sisi
No one can brainwash me. I brainwashed myself kitambo. So what will you be washing there?
but let me tell you this.
So
You are the retired brainwasher.
Let me tell you this. Kuna point yenye nilikuwa nataka kusema.
yeah, thank you. Thank you.
Wait, kuna point yenye nilikuwa najaribu kusema, you guys mkachukua sijui ni attention yangu hapo. Hadi nikapeana mfano wa a unity and teamwork just like a football club. Why? Why are you laughing at me?
No, I'm not laughing at you. I'm laughing at myself. Nimesema I began, they began. So I'm laughing at that.
I'm saying that Zulfa, what is wrong? Are you okay?
Yeah, wewe endelea na point.
She's happy.
She's happy?
Yeah.
Of what?
Ati kusema niko happy anaangalia simu kwanza.
Of what?
I'm happy. I have learned to laugh at myself. If you want to succeed kwa vitu, ukianguka jichekelee. Ukifanya jichekelee wewe mwenyewe so you do not feel pain. So as you kumbuka your point, can I read point zote za Mr. Koech?
No, si eti nimesahau point zangu.
Aha.
Utasoma point zako shortly kiasi tu tafadhali.
Aha.
Nasema hivi, wacha akina Martha Karua, sawa? Rigathi Gachagua, Kalonzo na hiyo timu yote akina Matiang'i watengeneze government saa hii. Sawa? Waanze kufanya kazi kama wanafaa kufanya kazi saa hii. Wajue ni nini tunafaa kufight for saa hii. Hii story yote waeke kando. Unajua ni kwa nini? Even some of the UDA diehards who could at some point maybe sell UDA manifestos and at some point they could even vie from the UDA party, work against the UDA system and the government. So if possible, sisi kama watu wa UDA, mkitaka kutuwin vizuri, hiyo kusambaratika yenye mnataka kuanza kusambaratika, muachane nayo kwanza, ndio mtuwin vizuri, sawa? Zulfa, umesikia?
Yes.
Leo nimesema mwenyewe sasa. Sisi kama watu wa UDA, mkitaka kutumaliza vizuri, hizi differences zote zenye mko. Zulfa, why are you looking at me like that?
Amesema aje?
If you want to do what? Lakini wacha.